Tunapokuwa barabarani tunashuhudia vitu vingi sana, ikiwemo aina mbalimbali za madereva. Inawezekana wewe usiwe dereva wa chombo, lakini hiyo haikuzuii kujua au kuona kinachofanyika na madereva wengine katika barabara. Na kama ilivyo kwa mambo mengine, udereva pia unahitaji ujuzi. Hivyo kuna baadhi ya watu ujuzi wao ni mkubwa sana, na wengine ni aina madereva wasiojiweza wanapokuwa nyuma ya usukani. Lakini hawa niliokuandalia leo ni madereva ambao wanaweza kukuacha mdomo wazi kwa jinsi walivyo na ujuzi wa hali ya juu katika kutumia magari kiasi cha kufanana na vile wanavyofanya katika filamu mbalimbali. Lakini kabla ya yote, na kukumbusha kusubscribe channel hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1. Panda ngazi. Duniani kote inafahamika kuwa magari yanatakiwa kupita katika barabara zake maalum ambazo mataifa mbalimbali yamekuwa yakijitahidi kutengeneza miundombinu mizuri ya barabara ili kuyawezesha magari kupita bila shida yoyote. Lakini amini usiamini, kuna baadhi ya watu furaha yao ni kuweza kuyapitisha magari katika njia za hatari au wakati mwingine maeneo ambayo hakuna njia kabisa, iwe ni katika michezo au katika majaribio fulani. Mwaka 2017, dereva anayefahamika kwa jina la Ho Ping Tang aliyekuwa katika majaribio ya gari aina ya Range Rover Sport aliweza kupandisha na gari hiyo ngazi 999 katika eneo linalofahamika kama Heaven's Gate huko China. Na ngazi hizo zilikuwa zimeinuka kiasi cha kutengeneza kimlima chenye nyuzi 45. Hivyo akafanya watu wengi duniani kote washangazwe na utaalamu alionao. Yeye mwenyewe anadai haikuwa rahisi, kwani kusita hata kidogo kungeweza kusababisha madhara makubwa. Bwana Ho Ping Tang hakuanza na kupandisha ngazi tu, bali kabla ya kufikia hatua hiyo tayari alikuwa ameshaendesha gari hiyo umbali wa maili 7 katika barabara za milimani zenye kona kali. Lakini hili la kupandisha ngazi na gari hiyo ndilo lililowashangaza watu zaidi. Namba 2. Matairi mawili. Magari kutengenezwa katika mfumo wa matairi manne haikuwa kujifurahisha, ni mahesabu ya kina yaliyopigwa ili kuhakikisha kuwa gari inaweza kutembea vizuri. Lakini hiyo haimaanishi kuwa hakuna anayetakiwa kufanya majaribio tofauti na vile ilivyotakiwa kufanyika. Na ndio maana kuna vijana waliamua kujaribu kuendesha magari kwa kutumia matairi mawili tu. Ni mchezo wa hatari sana, lakini umewapa kutazamwa na ulimwengu mzima. Kwani vijana hawa kutoka Saudi Arabia walichukua video wakionyesha uwezo wao wa kuendesha gari kwa kutumia matairi mawili, lakini si kuendesha tu, bali kupakia abiria ambao walikuwa na ujasiri kuwa ndani ya gari inayotembea matairi mawili. Hebu tazama kisha uniambie, je, unaweza kupanda gari inayotembea hivi? Namba 3. Miguu juu kichwa chini. Okay, naelewa kuwa gari haina kichwa wala miguu, lakini hilo ndio neno linaloweza kuelezea situation nzima ya kile ambacho alikifanya Terry Grant katika jaribio lililopewa jina la Gravity Defying Barrel Roll, ambapo mtaalamu huyu alitakiwa kupitisha gari katika mduara na hivyo gari ilitakiwa kupita kichwa chini miguu juu. Wakati anafanya jaribio hilo, Terry Grant alikuwa tayari kishafanya majaribio mengine yaliyompa jina, lakini hili lilikuwa zaidi. Na katika kuthibitisha hilo, Terry Grant alivunja rekodi na kupewa tuzo na Guinness World Records. Namba 4. Reverse. Moja kati ya jambo linalowashinda wengi katika kuendesha gari ni kupiga reverse. Wengi hujikuta wakivamia vitu bila kukusudia, lakini si kwa dereva huyu kutoka India. Jina lake anaitwa Harpreet Devi, na yeye huendesha gari kwa reverse muda wote, tena kwa spidi ya 50. Harpreet amekuwa akiendesha gari kwa reverse kwa muda wa miaka 15 na alianza kuendesha kwa namna hiyo mwaka 2004 wakati gari yake ilipoharibika na kukwamia kwenye gia ya reverse. Hivyo hata alipopata fedha ya kwenda kuitengeneza gari yake hakufanya hivyo, badala yake aliongeza gia za reverse ili aweze kutembea kwa spidi kubwa zaidi katika mwendo wa reverse. Namba 5. Semi linalopaa. Katika michezo mbalimbali ya magari, si ajabu kuona gari ikirushwa angani kwa namna tofauti, lakini mara nyingi michezo hiyo hufanywa na magari madogo. Lakini vipi nikikuambia kuwa mchezo huo unawezekana kwa kutumia gari kubwa kama semi-truck? Inawezekana huamini, Lakini kwa kutazama video hii unaweza kuelewa nini namaanisha. Na zoezi hili lilifanywa na mwendesha magari anayefahamika kwa jina la Greg Godfrey, ambaye mwaka 2015 aliweza kuweka rekodi yake kwa kupaisha semi ya tani 9 kwa umbali wa futi 166 na kumfanya kuwa mtu pekee aliyewahi kurusha gari hiyo kwa umbali mrefu zaidi, akivunja rekodi iliyofanywa kabla yake ambapo gari ya aina hiyo ilirushwa umbali wa futi 100. Namba 6. Dereva asiye na mikono. Bartek Ostalowski ni mmoja kati ya madereva wanaoshangaza duniani, kwani licha ya ujuzi wa kuendesha gari alionao, dereva huyu hana mikono. Bartek alipoteza mikono yake katika ajali ya pikipiki, ndipo alipoamua kuanza kujifunza kuendesha gari kwa kutumia miguu yake, na hivi sasa anatumia gari aina ya Nissan Skyline ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya matumizi yake, na si matumizi ya kwenda sokoni au mizunguko mbalimbali, ni matumizi ya mashindano ya magari, hasa katika mchezo wa drifting. Bartek licha ya kuwa na ulemavu, akiwa na miaka 20 tu, alidaiwa kuwa mmoja ya madereva wenye akili sana, na pia akapata nafasi ya kuwa dereva wa kwanza asiye na mikono aliyepata leseni ya kushiriki katika mashindano ya magari ya kimataifa. Namba 7. Trela zaidi ya moja. Kuendesha magari makubwa ya mizigo si kazi nyepesi, kwani huhitaji umakini wa hali ya juu, na ndio maana kwenye nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania, madereva wanaotaka kuendesha magari makubwa hutakiwa kwenda kwenye mafunzo maalum ya ziada na kufanyiwa majaribio kabla ya kupewa leseni ya kuendesha magari hayo. Uwepo wa trela kwenye gari huongeza ugumu zaidi wa kukontrol gari hiyo, lakini si kwa madereva hawa ambao wameonekana kuendesha magari makubwa bila shida. Na si magari makubwa tu, bali magari makubwa yenye trela zaidi ya 3. Kwa kutazama video hii, nadhani unaweza kupata picha itakavyokuwa ngumu kuendesha gari hilo. Urefu wake na uwezo wa kubeba mizigo katika matrela 6 inalifanya gari hilo liitwe road train, yani treni ya barabarani. Namba 8. Mizigo mizito. Wakati mwingine ugumu wa kuendesha gari husika huja kutokana na uzito wa mizigo uliobeba. Tumeangalia gari yenye trela nyingi, lakini hapa tuwatazame madereva waliobeba mzigo huu ambao unakadiriwa kuwa ni mzigo mzito zaidi kuwahi kubebwa na gari. Mzigo huu unaoona ni pipe iliyokuwa na uzito wa tani 903 na uliendeshwa kwa siku 4 na madereva watatu tofauti mpaka kufikia kituo chake cha mwisho. Ni mzigo ambao unahitaji dereva makini sana na mwenye uzoefu wa hali ya juu, kwani makosa madogo tu hasa katika kukata kona yanaweza kusababisha madhara makubwa. Lakini madereva hawa walifanikiwa kuufikisha salama kabisa. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisahau kuniambia kunako sehemu ya comment, je, wewe unaweza lipi kati ya haya niliyoyataja? Na ukishafanya hivyo, tafadhali subscribe channel hii ya Bongo Fasta, kisha bonyeza alama ya kengele. Tukutane tena kwenye video nyingine.